Wadau, Bahati alikuja kwa shule yangu ni muadmit. Nikamkaribisha vizuri, nikamuuliza, kijana, habari yako? Akaniambia mzuri sana. Unaitwa nani? Naitwa mtoto wa mama. Eti nani? Naitwa mtoto wa Diana. Nikamwambia sawa, karibu kwenye shule, na kabla ni kuadmit lazima nipate background information. Sasa nataka unieleze story yako ndio nijue we ni nani, huyu ni mwanafunzi wa aina gani ambaye tuna admit kwenye shule. So nikamwambia kitu ya kwanza, kwa nini miaka yako inakaribiana na ya mzazi wako? Akaniambia ni long story. Sawa. Hiyo long story ndio tunataka, ndio tujue jinsi ambavyo tutaishi na wewe kama mwanafunzi wetu. Kaniambia ndio nikupatie hiyo story, tafuta kitambaa. Kamuuliza kitambaa ya nini sasa? Kwa sababu utalia. Ni story iko na machozi. Ai, sawa. Nikamwambia sasa Bahati, mimi hapa sina kitambaa, sasa tufanye nini? Acha nikakutafutie na nikuje. Mi nikamwambia sawa. So nikajua kijana ameenda kutafuta kitambaa. Kumbe alienda kuimba. Kumbe alienda kuimba, kumbe kumbe. So kukaa kidogo nasikia tu ngoma, kumbe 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 kumbe, eyo kwa Yesu ni raha ha. Ah, nikaona hapo pia ni fiti bwana, jikaze. Sasa juzi juzi ndio nasikia eti Bahati anataka kuwa MP. So amepiga campaign, amepiga campaign, amepeana story yake, amepea watu vitambaa ya kupanguza machozi. Lakini Wakenya ni kina nani? Wakenya wakamwonyesha kitu unaweza kuwa hapa ni chief. Eti juu umetupea handkerchief, tunaweza kufanya tu kuwe chief. Lakini mi nikamwambia Bahati usijali, karibu kwenye shule, bado kuna chance nitakuadmit na ukuwe mwanafunzi wangu maze, na mambo ikuwe fiti. Sasa juu nimemkaribisha najua atakuja. Alafu akikuja na expect akuje, manze, kumbe ni wewe mwalimu, siku hizi umechange, naona hata uko na pete, kumbe ulifanya ile kitu, nilifanya ile kitu, ulitie knot, nilitie knot. Aniambie, congratulations juu ulioa. Nimwambie hapana, si kutie knot ile ya kuoa, nilitie knot ya tai. Sasa hapo atashangaa, ala, kumbe hata uko na tai eh? Na hata ni tai iko na mistari. Nimwambie sio tai peke yake iko na mistari, si hata shati iko na mistari, hata kichwa iko na mistari, juu nilikuwa msanii, niko na lines. Aniambie ai, mistari iko kwa tai naona, mistari iko kwa shati naona, sasa yenye iko kwa kichwa nitaonaje? Nimwambie wacha hiyo huwezi ona hiyo, wacha nikuambie inaenda hivi. Kwenye Twitter wanateta hii njia ni nyembamba, sife moyo, kaza kamba, kama Facebook utameta, tangu nikujue sijawahi regret, hata kama sometimes huwa na kudoubt, baraka zako kwangu ni a lot, word yako ni relevant na iko on point, kama ombi ya Ann akiomba pewe son kabla ajapewa Sam. Ah, umepass mtihani, nitakufanya uwe a father of many nations Abraham. Ulinipa umechukua, lakini mi siteti, job yako iko fiti, I bless your name. In the valley of death I will call your name. Umenipa patience, wait for your time, na umenipa wisdom, know your time. Sijali juu ya kesho, mambo barabara, sitapotea njia, wewe ndio barabara, sitapigwa Kiswahili hata nimetoka bara, nipe self control, hii hasira ni hasara. Hey, sasa hiyo na expect aanze kukuwa surprised, ala, kumbe ni ukweli. Lakini kitu anasema ni mtoto wa Diana, nitajionea mengi. Ah, Bahati, mimi sina ubaya na wewe, kuja kwenye shule, kuja tusome, hata kama mambo iliharibika, niko na kitu, na kitu niko nayo ni kitambaa. Kuja unipe story ndio nikuadmit. Kama story ni emotional, ni ya kulia, ni sawa, niko na kitambaa. Pia si lazima ikuwe ya kulia, kama ni tamu, inafurahisha, ni ya kuchekesha. Mi nachekanga hadi nalia, so niko na kitambaa pia niko sawa. Kwa hivyo Bahati, karibu kwenye shule, karibu tukuadmit na mambo ikuwe poa.